Kwa kweli inasikitisha, na hata kama ingekuwa ni kwako ni lazima ungeumia. Sasa hembu jaribu kuvaa kiatu cha Queen Darleen, licha ya kwamba wengi wamembeza kutokana na hiki ambacho amekizungumza na kukiri kwa kinywa chake mwenyewe kuhusiana na kuachana na mume wake kipenzi Isihaka Mtoro, ambaye yeye binafsi leo kesho anakiri kumpenda. Na mapenzi yao ama huba lao Queen Darleen hakuwahi kulificha, alikuwa anaweka wazi kila kitu. Mpaka kuna wengine wakawa wanamsema, anamwambia yeye bana wewe, sisi huko tushapita, hakuna kitu hapo, ipo siku itakutokea puani, mwanaume huwa asifiwi, mwanaume huwa haambiwi hivyo. Lakini Queen Darleen maskini ya Mungu, utafikiri ndo alikuwa mwanaume wake wa kwanza, alimpenda kweli Isihaka. Na leo hii anazungumza kwa masikitiko, kwa masikitiko, mpaka wengine wamepata kuumia kutokana na ukimsikiliza the way anavyozungumza kwa msisitizo na kwa masikitiko kwamba hayupo tena kwenye ndoa na Isihaka. Of course ni story ambazo tulianza kuzisikia kitambo tangu mwaka jana naweza sema, ama mwaka juzi, hizo story tulishaanza kuzisikia, kwa sababu unapozungumzia ndoa ya Queen Darleen pamoja na Isihaka, walifunga ndoa wawili hawa mwaka 2019 Disemba. Nazungumzia mwishoni mwa mwaka 2019 wawili hawa ndo walipata kufunga ndoa. Sasa stori za kuhusu kuachana kwao zilianza kuzuka mara tu baada ya yule mke mkubwa kuanza kugombana gombana ama Queen Darleen kuanza kumzungumzia ama vijembe vijembe tu, mpaka baadaye tukamfahamu yule mke mkubwa na mambo yakawa si mambo tena. Sasa hivi imekuwa ni jambo ambalo watu wengi sasa wanamlaumu Queen Darleen na kumwambia sisi tulikwambia, na hii huenda ikawa ni rasmi kabisa kuanzia sasa mimi na wewe tukae tufahamu kwamba Queen Darleen ni single mother. Queen Darleen hayupo tena na yule mume wake. Siku zote huwa tunasikia hizi habari na sometimes mwenyewe anazungumza lakini anakuwa hayuko directly, unafahamu, lakini kupitia hiki ambacho amekizungumza kupitia Wasafi, basi dhahiri kabisa kwamba hayupo, hayupo, hayupo. Nakumbuka kwenye interview yake iliyopita alipata kumuelezea Isihaka na kusema kwamba anampenda, anamwambia popote huko alipo hamchukii kwa sababu amempa mtoto mzuri kweli kweli. Na Queen Darleen ni kweli ana binti mzuri kweli kweli. Huyu aliyezaa na Isihaka ni karembwe mwenyewe utapenda. Uzuri ni kwamba hamsemi kwa mabaya. Unajua mtu mwingine akiachana na mtu hataki hata kumzungumzia, hataki hata kumuona, anamsema kwa mabaya, kama ambavyo Ruby alivyoachana na Kusa ama wengine ambao tulikuwa tunaona wameachana na watu wanawazungumzia vibaya, wanawadhalilisha, lakini yeye anadiriki kusema kwamba anampenda leo kesho, anampenda kufa, lakini kwa sasa hivi hayuko naye. Huenda ukewenza umemshindwa, huenda ukewenza hauwezi, maana ni wito kweli kweli kukaa kwenye ukewenza. Sasa ni kwa nini nayazungumza haya? Ni kupitia maneno yake mwenyewe aliyokiri kupitia hiyo interview na kuzungumza kwamba kwa sasa hayuko kwenye ndoa. Queen Darleen amevunja ukimya kwa mara ya kwanza, naweza nikasema japo sio mara ya kwanza, ila kuongea hivi kwa msisitizo akitaja majina yake yote matatu ya kuzaliwa kwa kufunguka kuwa hayupo tena kwenye ndoa na aliyekuwa mume wake. I say this is serious. Anakuambia kwamba aliulizwa kuhusiana na mtikisiko wa ndoa yake kwamba hivyo, akasema nampenda yule kaka kufa. Anakuambia nampenda yule kaka kufa, yani anampenda Isihaka kufa. Na kuna kipindi anakuambia, ndio maana kuna kipindi nilikonda, na ni kweli kipindi cha kati hapo Queen Darleen alikonda sana mpaka watu wakamsema we mpaka basi. Anakuambia alikonda mkanisema, yani nilikonda mkanisema, lakini anakuambia alikuwa kwenye hali ya kupambana. Yani alikuwa anapambana na hali ya kusema mimi siko kwenye ndoa. Unafahamu ukiachana na mtu ambaye ulikuwa unampenda, eh? Yes, ukiachana na mtu ambaye ulikuwa unampenda, unamzimikia na haujawahi kuwaza kama utakuja kuachana naye. Unafahamu, eh? Alafu ikaja siku ikatokea iko kitu, ni lazima kilo zitapungua, appetite ya kula itaisha. Yani kila kitu kwako utakiona kama dunia ni jamani, dunia hii yani ni kama tu idumbukie chini. Yani unatamani hata yani kila kitu, yani kwako kila kitu unakiona tu hakipo sawa. Sasa ndo kuna kipindi Queen Darleen anakuambia alikonda kwa sababu alikuwa anajaribu kupambana na kuizoea hali ya kwamba mimi siko kwenye ndoa, ama nimeachika, ama nimeacha, ama kile kitendo cha kusema kabisa mimi siko kwenye ndoa, pengine ni taraka tayari wameshapeana, na ndio maana anajipiga kifua na kusema kwamba yeye hayupo kwenye ndoa kwa sasa. Sasa nakwambia hivyo, kuna kipindi alikonda, watu mkawa mnamsema, lakini alikonda.
Kwa sababu alikuwa anapambana katika kuikubali ile hali ya kusema mimi siko kwenye ndoa ama yeye hayuko kwenye ndoa. Akasema tena, narudia tena, mimi Mwanahawa Abduli sipo kwenye ndoa, natamka kwa kauli yangu mimi Mwanahawa maarufu kama Queen Darleen siko kwenye ndoa. Amerudia mara mbili. Anatamka, amesema anarudia na anatamka tena kwa kauli yake kwamba hayuko kwenye ndoa. Sasa hapo utasema kwamba huyu ni mwongo ama utasema kwamba hizo ni drama, japokuwa sio interview kamili, kwa sababu sometimes unaweza kukutana tu na hiki kipande watu wanazungumza hivi, lakini baadaye ukaja kuiona full interview ukaona mbona sasa haipo hivyo. Lakini hapa kwa namna ambavyo alizungumza hivi, huenda ni dhahiri kabisa hayupo kwenye ndoa, na kama kutakuwa na habari nyingine tofauti basi tutakusogezea mahali hapa. Wewe kikubwa tu uendelee kutufuatilia kwa kusubscribe. Sasa watu wamezungumziaje kuhusiana na hili jambo la yeye Darleen kutokuwa kwenye ndoa? Na ndoa yake japokuwa imedumudumu jamani, imedumu 2019, 20, 21. Of course hatujui wameachana rasmi mwaka gani, bila shaka ni mwaka huu. Lakini tayari wamefanikiwa kupata mtoto kwa sababu mwaka 2019, 2020 Queen Darleen akagundulika kwamba ana ujauzito, na mpaka sasa hivi mtoto wake ana miaka kama mingapi hivi, miwili, kitu kama hiko. Kwa hiyo unaona kabisa ni mtoto mkubwa na vile vile amepata matunda pia kwenye ndoa yake. Nafahamu katika kilele cha kuelekea kwenye siku ya wanawake, Queen Darleen aliulizwaga vipi wewe bana, mume wako na kadhalika, akasema mimi mpaka sasa hivi sijielewi kama nipo ama sipo, ila mwenyewe mwanamume ndo anajua. Nafahamu wanaume ndo wanakuwa na majibu kwamba huyu ni kama tu mtu ambaye namtumia kwa muda, yule ndio mke, yule ni kama tu mtu wa kuuza naye sura, huyu, yani wanaume wanakuaga hivyo, japokuwa hata wanawake pia wanajua hivyo. Yani kila mmoja kitu chake, yani ana siri yake ndani. Kwa yeye alikuwa anasema haelewi kutokana na kwamba tayari alishaanza kupigwa matukio. Alisema hajui kama yupo ama hayupo, ila majibu anayo mwenyewe Isihaka. Kwa sasa hivi amekuja kutuweka wazi kwamba hayupo. Hapa ndipo unapojiuliza ni kwa nini familia hii ama madada wa Diamond Platnumz wanakuwa hawadumu kwenye ndoa. Wengine walifikiria pengine ni Esma Platnumz tu, lakini kumbe limekuja kumtokea hadi huyu huku Mwanahawa, hadi huyu huku ambaye ni Queen Darleen. Jamani, inasikitisha kweli kweli. Wengi wao wamemwonea huruma, wengine wamemponda na kumwambia kwamba ulikuwa unajinadi sana, wako peke yako, kuna mtu wako peke yako duniani. Kuna wengine walikuwa wanasema ulikuwa unamuumiza yule mke mkubwa, haujui wale wametoka wapi, lakini ulikuwa unamuumiza. Unajua Queen Darleen wengi wanaweza kahisi kama ni yeye ndo alianza ugomvi, pengine yule mwanamke ndo alianza ugomvi, na ndo maana alikuwa Queen Darleen anaumia kweli kweli. Ila sasa hivi ameamua tu kuacha, pengine ameona kabisa yule mwanamke wa Magomeni, mimi wa Tandale, lakini ngoja tu nimwachie mali yake. Ya nini mimi, ya nini kujisemea dida? Kaa kwenye ndoa ukiwa na amani na furaha. Kama hakuna amani, hiyo ni ndoa? Hapana, hata kama ni ndoa ya nne, hata kama nishaolewa na kuachika, nishaolewa na kuachika, niko radhi niondoke, kikubwa ni amani yangu. Kwa hata Queen Darleen pia pengine aliangalia amani. Kuolewa mke wa pili mara nyingi sana, ama kuolewa mke wa pili ama watatu, uwe na moyo. Dr. Mwaka tu ndo anawezana na wake zake, lakini hao wengine tayari unaona kabisa kwamba ni ngumu sana. Lazima tu kuna chuki itatokea, lazima tu mwingine ataachia ngazi, yani huwa ipogo hivyo. Sasa kwenye comment huyu anasema pole, inauma jamani ukimpenda mwanaume kwa kweli. Wanasema maskini, pole dia. Huyu aka comment akasema ndoa bana, stress tu. Anasema mwana hawa so ruksa kuleta posa. Mwingine akasema ndio ujinga wao, alishinda kutwa kucha mitandaoni kujimwamba fai, leo yamemshinda. Mwingine akasema kwamba kakako si ana ndege. Sasa ndege na ndoa jamani vinahusiana nini? Hapa anasema ukiwenza ni stress, mimi siwezi jamani. Wanasema single tuendelee kuliombea taifa letu. Mwingine akacomment akasema uliingia mzima mzima, na ni kweli Queen Darleen aliingia mzima mzima kweli kweli. Wengine wanasema au pengine yule Isihaka alipogundua kwamba huyu Queen Darleen sio ndugu kabisa ama sio ndugu wa kuzaliwa na Diamond akaondoka. Kwa sababu ni kweli vitimbi vitimbi vilianza kipindi kile ambapo watu japokuwa vilianza muda maneno maneno, lakini watu hawakutegemea kama Isihaka angeweza kuondoka. Unafahamu eh? Kwa wengine wanaona kama yule alikuwa anafuata mali kwa sababu kaka ni Diamond. Unajua ni sawa hata kama Diamond anampa kipaumbele Queen Darleen kwa sababu bado hajamfukuza, anamchukulia kama dada yake kwa sababu wamekuwa wote.
Wamecheza wote, lakini sidhani kama anaipata ile attention kama anaipata Esma Platnumz, kwamba yule ndugu kabisa wa kuzaliwa. Kwa pengine Isihaka aliona kuna vitu vimepungua, mimi kile ambacho nakitaka nitakikosa, bora hata nijiondokee. Japokuwa ameondoka na umaarufu, kwa sababu ninapozungumzia Isihaka, wewe unanisikiliza sio kwamba haumjui, unamfahamu kwa sababu kupitia Queen Darleen tumepata kumfahamu Isihaka, kupitia Queen Darleen tumepata kumfahamu mke mwenzake mke mkubwa ambaye ni Sabra Mama the Brand, mama mwenye mashauzi yake mjini hapa. Mwingine alicomment akasema, ah, familia la mapicha picha hili, kila siku drama mpya. Mwingine akasema cartoon. Anyway, huyu anasema akome kuingilia waume za watu. Huyu anasema wake wawili mafia nini, mapema ukiona na mwacha. Huyu anasema kabisa. Anyway, huyu anasema mwana hawa mganga wako alikuwa tapeli, pole lakini. Huyu anasema huyu dada mkweli sana, nampenda. Mwingine akasema ila uliwapa kiki sana, wametumia nyota yako haswa, hawakuwa wakijulikana lakini sasa hivi sana hivi, ila badala ya wewe kuoana naye sasa wamekuwa masuperstar kwa ajili yako. Pambana mama, nyota yako unayo bado utapata wa hifadhi yako, unafahamu. Mwingine akasema yakikushinda toka, anyway, yakikushinda tokaga ndugu yangu, kujidai, kuvumilia ili watu wakuone wakusifu, ndoa hizi. Wanasema pole, unaumia, hey, umenyanyua mikono. Anasema ngoja ukutane na pipe nyingine jamani. Wanasema ukianza kazi jamani, tafuteni hela. Oho, wanasema tuliwaambia sisi wanaume usitusifie hadi mwisho ukawa mbishi. Tunajijua sisi. Anakuambia si wanaume tulikuambia usitusifie. Anasema hivi zile mbwembwe ndo zimeishia hapo kweli. Anasema kumbe Queen Darleen yupo mjini tu bado. Huyu hapa anasema ila uliyataka ulivyokuwa unajiachia kama mwanaume jamani. Anyway, mwingine alicomment hapa akasema kibao kimemgeukia. Yani wengi sana walikuja na comment huku wakiendelea kumsema, wanasema du, kuimba kupokezana, kutesa kwa zamu. Anasema hili jamaa limeoa kwa kiki tu, mshenzi. Yani kwamba amemtukana Isihaka na kusema kwamba ameoa kwa kiki. Hapa anasema unapomharibia ndoa mwenzako, jua na wewe siku moja watakuja wengine wataharibu, alafu na wewe utaumia kama ndio kama ulivyoumiza wenzio. Unafahamu kuna siku Mange Kimambi alitukisogezea habari kwamba Isihaka, yani yule mwanamume ameongeza mke mwingine watatu kule Kenya. Unafahamu sasa hivi Isihaka ana kazi sana za kule nje Nairobi, na ndio maana hatumuoni sana na mke mkubwa wala tulikuwa hatumuoni na Queen Darleen. Sasa inasemekana kwamba ameongeza mtu mwingine. Sasa huenda hiko ndo kitu ambacho Queen Darleen hakukipenda, ama kuna issue nyingine zaidi hatuelewi. Anasema da, nimeumia, ogopa kupenda alafu utendwe. Mwana hawa pole, lakini ushasahau Mungu atakusimamia, yani usisahau Mungu atakusimamia. Huyu hapa akamwambia tatizo lako Queen Darleen, ulikuja kwa pupa pupa na mwenzio amekupokea kama ulivyotaka. Kiko wapi bwana? Umemwacha mwenyewe, chezea Sabra wewe. Siku zote wa kwanza ni wa kwanza tu. Mwenzako jamani, anyway. Huyu anasema uliingia kwa mbwembwe sana na kumdharau Sabra kwa sahau kama malipo ni hapa hapa duniani. Hao ndo wanaume bana. Huyu anasema tulisema sisi tukaonekana tunagubu, maneno yote yale, mbwembwe zote zile dhu. Mahusiano mwache tu yalivyoona, sasa kiko wapi? Kwa hiyo ndo hivyo ambavyo watu wamemwakia na kumwambia kwamba haya yote uliyataka wewe. Kwa kweli hii ni dhahiri kabisa Queen Darleen amethibitisha kwamba hayuko kwenye ndoa kwa kurudia mara mbili mbili kwa msisitizo. Kwa hiyo inabidi tufahamu kwamba sasa hivi ni Queen Darleen kama Queen Darleen, mwana Hawa kama mwana Hawa, single mother, mama wa watoto wawili, yani hayuko kwenye mahusiano pengine na hayupo kwenye ndoa. Jimbo liko wazi yule jamani, jimbo liko wazi. Sema tu ndo hivyo sasa, pale unapogundua kwamba sio dada wa Diamond Platnumz tena, unaweza upagawe na ugailishe, na pengine ndo kitu ambacho watu wanasema kilichomuondoa Isihaka. Anyway, hebu achilia comment yako katika hilo. Nawe pia unamuonea huruma ama nawe pia unamponda na kumwambia tulikwambia kwa sababu ulikuwa unajinadi na kusema wa kwako peke yako? Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.